بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi wafuatiliaji wa somo letu hili la elimu ya dini ya Kiislamu kupitia vipindi vyetu mbalimbali, tunaendelea na mfululizo wa sura zilizoteuliwa katika kidato cha pili kwa kuangazia maelezo mafupi ya sura hizo pamoja na kubainisha mafunzo mbalimbali yanayopatikana kutokana na sura hizo zilizoteuliwa katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Na leo biidhnillahi taala tutaangazia Suratul Kafirun ambayo ni sura ya 109. Sura hii inaanza kwa bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri. La a'budu ma ta'budun, siabudu mnachokiabudu. Wala antum aabiduna ma a'bud, wala nyinyi hamuabudu ninaye muabudu. Wala ana aabidun ma abadtum, wala sitaabudu mnachoabudu. Wala ana aabidun ma abadtum, wala nyinyi hamtaabudu ninaye muabudu. Lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Hii ni tafsiri katika Suratul Kafirun. Maelezo juu ya sura hii. Jina la Al-Kafirun lililopewa sura hii limo katika aya ya kwanza, Qul ya ayyuhal kafirun. Kwa kutokana na aya hii ya kwanza ndipo likapatikana jina la sura hii Al-Kafirun. Sura hii ni sura ya 18 katika utaratibu wa kushuka kwa wahai kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni katika sura zilizomshukia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika mji wa Makka. Sura hii ilishuka kipindi ambacho makafiri wa Kikureish walikuwa wakifanya juhudi mbalimbali ili wazuie ujumbe wa Uislamu ambao ndio ujumbe aliokuwa akiulingania Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na walifanya hivyo ili usiweze kuenea sehemu mbalimbali, ikibidi kuutokomeza kabisa. Walifanya juhudi hizi makafiri wa Kikureish kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika hizo jitihada zao za kutaka kuzima nuru ya Uislamu ni ile ya kutaka kumlaghai Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba akubaliane nao, kushirikiana nao katika ibada zao, yani waabudu ibada za kikafiri, mtume aabudu ibada za kikafiri na wao makafiri wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana waweze kushirikiana katika kufanya ibada zao za Allah subhanahu wa ta'ala na ibada zao za kishirikina. Kwa maana mwaka mmoja Waislamu waabudu masanamu pamoja na hao makafiri, na wao makafiri mwaka mwingine unaofuata waabudu Mungu wanayemwabudu Waislamu. Lengo ni wao makafiri na Waislamu waweze kukaa pamoja kwa amani bila kubughudhiana. Kuna hadithi nyingi zinazosimulia sababu za kushushwa kwa sura hii. Miongoni mwa hizo ni ile aliyosimulia Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma kwamba Makuraish walimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tungekubali kujizuia kuongea dhidi ya miungu yetu, tungelikufanya uwe tajiri kuliko watu wote wa Makka. Kana kwamba haitoshi, tungekuoza mwanamke wa chaguo lako, na juu ya hayo tungekufanya kiongozi wetu. Kama hayo hayakubaliki kwako, basi tunakupa shauri lingine ambalo ni la faida kwako na kwetu pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ni shauri gani hilo? Wakajibu, kwa zamu mwaka mmoja uiabudu miungu yetu Lata na Uzza, na mwaka mwingine unaofuata mwaka mmoja tutamwabudu Mungu wako huyo Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, vema, ngojeni nitaangalia amri gani itakuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndio Mola wangu. Hapo akateremshiwa Suratul Kafirun na ile aya ya 64 katika Suratu Zumar ambayo ni sura ya 39 aya hiyo ya 64. Haya, yani sema, je, mnaniamrisha niabudu asiyekuwa Allah enyi majahil? Hadithi hii ambayo imesimuliwa na Abdullah ibn Abbas imepokelewa na Ibn Jarir, Ibn Abi Hatim pamoja na Tabarani. Ni uthibitisho au ni maelezo au ni namna inayoeleza sababu za kushushwa kwa hii sura, Suratul Kafirun. Sasa ni mafunzo gani tunayoyapata kutokana na sura hii? Kwa kuzingatia mnasaba huo wa kihistoria, tunajifunza sura hii haikuteremshwa kuja kufundisha kuvumilia dini nyingine kama ambavyo wanadhania baadhi ya watu wa hivi leo. Isipokuwa sura hii iliteremshwa kuja kutangaza wazi wazi kuto kukubaliana na makafiri. Dini hii ya Uislamu ni tofauti kabisa na dini ya ukafiri, na katu hakuna uwezekano wa kuziunganisha kwa namna yoyote ile. Japokuwa hapo mwanzoni msimamo huu ulielekezwa kwa makafiri wa Kikureishi kama jibu kwa mashauri yao ya suluhu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingawa msimamo huu umetolewa na hao makafiri wa Kikureishi, lakini msimamo huu unawahusu pia makafiri wote wa nyakati zote mpaka siku ya Kiyama, maadamu umewekwa ndani ya Qur'an. Kwa maana makafiri wa zama hizi wanaweza wakaja na hoja hii hii ya kutaka kuwalaghai Waislamu na kutaka waunge umoja wa kufanya ibada kwa pamoja, kitu ambacho hakiwezekani na hakiwezi kukubaliwa na dini ya Uislamu. Kwa upande mwingine, Waislamu wameamrishwa kuwa mahala popote na katika zama zozote wajitenge na kujiepusha na kushirikiana na makafiri katika mifumo yao ya maisha, katika dini zao ambazo dini hizo zinapingana na mfumo wa Allah, zinapingana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, ule umoja wa uwawaru, umoja wa Waislamu na Wakristo ambao unaitwa uwawaru, unaopigiwa debe na nchi nyingi za kitwaghuti leo hii, umeharamishwa kwa mujibu wa sura hii, kwani kufanya hivyo ni sawa na ule ule ulaghai wa makafiri wa Kikureish kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tufahamu kwamba Waislamu wa kweli hawana budi kudhihirisha kwa uwazi, kwa maneno na matendo, kuwa Uislamu haukubaliani au kuchanganyika na ukafiri hata chembe moja. Vile vile tunajifunza katika hadithi mbalimbali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma sura hii mara kwa mara. Kadhalika vile vile alikuwa akiwahimiza maswahaba na wao waisome sura hii mara kwa mara. Ushahidi wa hili unapatikana katika hadithi ya kwanza. Abdallah ibn Umar radhiallahu anhuma anasimulia kuwa mara nyingi alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiisoma Qul ya ayyuhal kafirun na Qul huwallahu ahad katika rakaa mbili za sunna kabla ya swala ya alfajiri, na katika rakaa mbili za sunna baada ya swala ya magharibi. Hadithi nyingine kama hiyo zikiwa tofauti kidogo kwa maneno zimenakiliwa na Tirmidhi, Ahmad, Nasai, Ibn Majah, Ibn Hibban, Ibn Mardiyah kutoka kwa huyu huyu Ibn Umar radhiallahu anhuma. Hii ni hadithi ya kwanza inayoonyesha ni namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwasisitiza maswahaba waisome, na yeye mwenyewe alikuwa akiisoma katika hizo swala za sunna. Hadithi ya pili inaonyesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma sura hii mara kwa mara na kuwahimiza Waislamu kuisoma, na hii imesimuliwa na Khabab radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuhusia kusoma Qul ya ayyuhal kafirun wakati wa kulala, na ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuisoma sura hii wakati wa kulala. Hadithi hii inapatikana katika Bazar, Tabarani pamoja na Ibn Majah. Mafunzo kwa muktasari ya sura hii. Kwanza, dini kwa mtazamo wa Uislamu ni mfumo wa maisha anaofuata binadamu katika kuendea maisha yake ya kila siku ya kibinafsi, ya kifamilia na ya kijamii. Kwa maana hii, ukafiri nao ni dini kama ulivyo Uislamu. Funzo la pili, hapana uwezekano wa binadamu kufuata dini mbili kwa wakati mmoja. Kwa mfano, huwezi kuwa Muislamu na wakati huo huo ukaishi kwa kufuata mifumo mingine ya maisha inayopingana na Uislamu. Kadhalika, funzo lingine, ili Waislamu wabakie katika msimamo huu wa kuukanusha mfumo wa maisha ya kikafiri, Hawana budi kujihimiza kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuisoma sura hii kabla ya kulala na katika swala za sunna zilizotajwa. Baada ya kufikia hapo, ndugu zangu katika imani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane katika kipindi kinachokuja ambapo biidhnillah tutamalizia na sura ya mwisho iliyoteuliwa ambayo ni Suratun Nasr.